Bwana Yesu asifiwe sana watakatifu. Tunajibu swali la mpendwa ambaye ameuliza swali zuri sana kutoka katika kundi la Bible Study linalosimamiwa na huduma ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Amesema, Bwana Yesu asifiwe. Samahani, nauliza swali kutoka Luka 17 mstari wa 11 mpaka 14. Yesu alimaanisha nini kusema imani yako imekuokoa? Kwani wale 9 hawakuokoka kutoka kwenye ukoma? Sasa tutajibu swali hili kwa faida yake pia aelewe na faida ya wapendwa wengine watakaokuwa na hilo swali.
Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
When it comes down to these scriptures, Luke
Ikija kwenye andiko hili Luka sura ya 17
chapter 17, verse 11
mstari wa 11 na kuendelea mpaka 19 hapo tukisoma kuhusiana na wale wenye ukoma 10 waliomba Bwana awarehemu.
through 19, about the 10 lepers, and they asked God to have mercy on them. And he said, go show yourself to the priest.
Akawa vile walivyoelekeza waende wajioneshe kwa kuhani.
And as they went to show themselves to the priest, they were made clean.
Walivyokuwa wanaenda kujionesha kwa kuhani, wakawa wanaponywa.
And out of the 10, one went back to glorify God.
Na katika hao 10, mmoja alirudi kumshukuru na kumtukuza Bwana.
With a loud voice, he began to praise God.
Kwa sauti kuu kabisa alianza kumshukuru Mungu.
And the Bible said he fell on his face at the feet of Jesus,
Na Biblia inasema alianguka miguuni pa Yesu
giving God thanks.
akimpa Bwana Mungu utukufu na shukurani.
And he was a Samaritan.
Na cha ajabu alikuwa ni Msamaria, hakuwa hata Myahudi.
He was not a Jew, but he was a Gentile.
Alikuwa ni wa mataifa, yani anasemekana ni wa mataifa, sio hata Myahudi.
And Jesus said, weren't there 10? Only one come back to give God glory?
Na Yesu akauliza mstari wa 17, hamkuwepo 10? Wengine 9 wako wapi? Kwamba hawakurudi kushukuru.
Only one turned back to give God glory, this stranger.
Tena waliorudi kushukuru ni huyu mgeni, kwa Kiingereza ina tafsiri.
And Jesus said,
Yesu akasema
on verse 19, he said, and he said unto him, arise and go thy way.
mstari wa 19, amka uende katika njia yako.
Thy faith hath made thee whole.
Sasa kwa Kiingereza inasema thy faith has made thee whole, ambayo inamaanisha imani yako imekufanya umekuwa kamilifu.
The answer to your question is, or for what I understand of your question,
Kiswahili inasema umeokolewa. Jibu la swali lako, kama anavyoelewa swali lako,
wasn't he already made whole?
mmoja alishamfanya kuwa kamili, kwamba alikuwa hajaponywa.
Wasn't he already healed? What did Jesus mean by your faith had made thee whole?
Swali lako kwamba hii msemo ilikuwa na maana gani?
We can be saved naturally,
Tunaweza tukaokolewa, yani tukaponywa kimwili.
but in receiving the Spirit of God, receiving the Holy Ghost, you receive a spiritual, hallelujah, a cleansing, a spiritual healing.
Yaani huyo mmoja alipokea sasa kuokolewa pia na kiroho, sio tu kimwili.
He received a extra blessing of salvation
Yaani huyo alipokea wokovu kwa kumwamini Yesu ni Mungu, akarudi kumshukuru.
because he came back and gave God thanks.
Kwa sababu alirudi akimshukuru Mungu, alirudi kwa Yesu.
The Bible said he worshiped God.
Bwana, Biblia inasema alimwabudu Bwana miguuni pake.
And he, hallelujah, and he bowed down to God and acknowledged him as God.
Mstari wa 16 kwamba alimtambua Yesu kwamba ni Mungu.
And because he went out his way to come back to God to give thanks,
Kwa sababu alirudi kumshukuru Bwana.
the Lord said, arise and go thy way, thy faith, your faith have made thee whole.
Ndicho maana Bwana alimwambia amka uende katika safari yako, imani yako imekuokoa.
And he received, I perceive he received an extra blessing of salvation.
Yaani hapa tunavyoelewa amepokea baraka ya ziada ya wokovu, kuokolewa nafsi yake, sio tu mwili, kuponya ukoma.
I want you to understand as a Christian,
Inabidi tuelewe kama Wakristo,
in all things give thanks,
ndicho maana tumeambiwa kwenye neno la Mungu, katika mambo yote tumpe Bwana shukurani,
for it is the will of God concerning
kwa maana ni mapenzi ya Mungu kuhusiana nasi sote.
us all. That's the word of God.
Hilo ndio neno la Mungu.
We got to give thanks.
Inabidi tumshukuru Bwana.
We are created to worship and praise God.
Tumeumbwa kumshukuru Bwana na kumsifu Mungu.
Amen.
Haleluya.
Being in the image of God.
Vile tumeumbwa kwa mfano wake.
Amen. I just want to remind you of that.
Amen. Tutaka tukumbushane hilo.
Remember the woman with the alabaster box.
Kumbuka yule mwanamama mwenye yale manukato.
Jesus was eating with a man named Simon in his house.
Yesu alikuwa anakula katika kwa nyumba ya mtu anaitwa Simoni.
And she came in with tears.
Na akaja kwa machozi,
And she bowed down and she began to, hallelujah, she had some ointment.
na alikuwa na manukato.
And it's precious oil.
Yalikuwa ya thamani sana.
And she broke open the box and she began to anoint Jesus' feet.
Akafungua na akaanza kumpaka Yesu mafuta yale.
She began to wash Jesus' feet with her tears and with this precious oil.
Na akaanza kumosha miguu ya Yesu na machozi yake.
And the people that were in the room,
Na watu walioko kuweko pale
they began to judge Jesus.
wakaanza kumhukumu, yani kuhukumu tendo lile.
And he said, if you know what this woman is, he wouldn't allow her to touch him.
Akasema yani Yesu angeelewa huyu mwanamke ni wa aina gani, asingekubali hata amguse, kwa sababu yule mwanamke alikuwa ana historia ya kuwa kahaba.
And Jesus, knowing the heart of all men,
Na kwa vile Yesu anajua mioyo ya wanadamu,
he said, Simon, I have something to say to you.
akasema nina kitu cha kusema.
And he said, speak, Lord.
Akasema sema Bwana.
He said, when I came in, he said, you didn't so much as offer me a towel,
Nilipokuja Simoni, hukunipa hata kitambaa cha kusafisha miguu,
or you have not so much as offer me water
hata maji
to wash my hands.
kuosha mikono yangu.
But this woman with her tears been washing my feet.
Lakini huyu mwanamama na machozi yake amekuwa akiosha miguu yangu.
It's not so much a towel
Hata kitambaa hukunipea.
that you offer me, but this woman, she with her hair is drying my feet.
Lakini kwa nywele zake amekausha miguu yangu.
And he said, from this day on,
Kuanzia siku ya leo
he told the woman, he said that from this day on, it should be a memorial as to what she done for me,
itakuwa kumbukumbu, itaandikwa kumbukumbu kwa kile kitu alichokifanya.
anointing me for my burial.
Tayari amenitayarisha kwa ajili ya kuzikwa kwangu.
And if you read the scriptures, he told the woman to go and sin no more.
Na akamwambia yule mama, ukisoma maandiko, akamwambia nenda na safari yako, usitende dhambi tena.
Her faith has made her whole.
Yaani imani yake huyo naye ilimponya, imani yake ilimponya, ilimuokoa.
He said the same thing.
Alisema kitu hicho kinafanana na hivyo, nenda na usitende dhambi tena.
Go and sin no more. Your faith has made you whole.
Imani yako, kwa Kiingereza sema imani yako imekuokoa.
When we receive the Holy Spirit, when we receive the Holy Ghost,
Tunapompokea Roho Mtakatifu wa Bwana, tunapompokea Roho Mtakatifu,
all sins are forgiven.
dhambi zote zinasamehewa.
God said he will remember them no more.
Bwana amesema kwenye neno lake hata kumbuka tena dhambi hizo.
The blood of Jesus will cleanse us of our sins.
Damu ya Yesu inatusafisha dhambi zetu.
It's for the remission of our sins, the taking away of our sins.
Ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Haleluya.
Amen.
Amen.
If any man be in Christ, he's a new creature.
Mtu yoyote akiwa ndani ya Yesu, yeye ni kiumbe kipya.
All things have passed away.
Ya kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa ni mapya.
Behold, all things become new. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
We are new creations, new creatures in Christ Jesus that are born again.
Tumekuwa ni viumbe vipya katika Yesu waliozaliwa upya.
That's why Jesus told John the Baptist,
Ndio maana Yesu alimwambia Yohana Mbatizaji,
not John the Baptist, but Nicodemus, that in John 3 and 3 and John 3 and 5,
Nicodemus, samahani, Yohana 3:3 na Yohana 3:5, ni lazima uzaliwe mara ya pili.
you must be born again. And in John 3 and 4,
Yohana 3:4
Nicodemus said, well, how is it to be born again? Do it mean when a man is old, he comes out his mother's womb a second time?
alitaka maelezo Nicodemus, nitawezaje kuirudi kwenye tumbo la mama yangu nizaliwe mara ya pili?
He was confused.
Alikuwa hajaelewa hilo neno vizuri.
And Jesus made it plain. He made it clear to him in John 3 and 5.
Na unaona Yohana 3:5 Bwana Yesu akamfafanulia vizuri zaidi.
Verily I say unto you, verily, verily I say unto you, truly, truly.
Amina, amina nakwambia. Amini nakwambia. Amina.
That's what verily, verily means.
Ndicho inamaanisha
Unless a man is born of the water and of the Spirit, he cannot enter.
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hata ingia, hataona ufalme wa Mungu.
He cannot see the kingdom of God. That which is flesh is flesh.
Kilichokuwa mwili ni mwili,
That which is spirit is spirit.
kilichokuwa roho ni roho.
Marvel not, you must be born again.
Amina nakwambia, amini kwamba ni lazima uzaliwe mara ya pili.
The songwriter say, won't he make you clean? Yes, he will.
Kuna wimbo tunapenda kuimba kwamba hawezi kukutakasa.
And that woman that had washed his feet,
Tunasema ndio anaweza kukutakasa. Yule mwanamama aliyeosha miguu yake
hallelujah, and dried his feet with her hair and cried unto the Lord for mercy, God showed mercy.
na kausha miguu yake kwa nywele zake, akimtolea machozi Bwana kwa rehema, Bwana alimuonesha rehema.
And the Bible said that when the scriptures is read, let it be a memorial, let it be something read in remembrance of what she did, hallelujah, concerning anointing his body for his burial.
Na maandiko inasema, maandiko, neno la Mungu lilivyoandikwa, aandikwa kitendo alichokifanya kama kumbukumbu. Alichofanya ni cha thamani na cha maana sana.
God don't have no respect of person.
Bwana hana ubaguzi, apendelei mtu.
Amen. So that one, when whatever God do,
Amen. Kwa hiyo chochote Bwana anachofanya tunabidi tumshukuru.
give thanks. Whatever God bless you with, give thanks.
Chochote Bwana anachokubariki nacho, mshukuru. Mema, mabaya, magumu, mepesi, mshukuru Bwana.
When you pray, before you eat, you pray over your food, give thanks.
Kabla ya kula chakula au hata kunywa maji au chai au chochote kile, mshukuru Bwana.
When he fed the word of God is by example.
Kuna ambao hawana.
When he fed the multitudes, he took the fish, he took the bread, he looked up to heaven, and he gave thanks.
Unaona alipo kabla ya kulisha, kufanya muujiza ule wa mikate na samaki na nini, si alimshukuru Bwana.
It's sanctified by the word of God in prayer. It's made clean by the word of God in prayer.
Chakula kinatakaswa kwa neno la Mungu na maombi.
But if you want to be made whole, without faith, remember, if without faith, it's impossible to please God.
Kumbuka, bila imani ni vigumu kumpendeza Bwana.
Amen. And they that come to him must believe that he is God.
Wale wanaokuja kwake lazima waamini kwamba yeye ni Mungu.
And he's a rewarder of them that diligently, constantly seek him.
Naye ni yeye huwa anatoa fadhili kwa wale wanaomtafuta kwa bidii.
That man, that leopard that came back, that one out of the 10 that came back to worship and give thanks to God.
Yule mkoma aliyerudi kumshukuru Mungu wa Bwana,
He came back and gave praise and gave thanks, and God rewarded him by making him whole.
Bwana alimpa thawabu kwa kumkamilisha, yani kwamba ameokolewa.
God rewarded him by saving his soul.
Bwana alimpa thawabu kwa kuokoa nafsi yake.
Amen.
Amen.
So you got to have faith to please God.
Hivyo inabidi kuwa na imani kumpendeza Mungu.
Go the extra mile to please God.
Kuenda hatua ya ziada kumpendeza Mungu.
Go the extra mile to worship God.
Kwenda hatua ya ziada kumwabudu Bwana.
Go the extra mile to give God glory.
Kwenda hatua ya ziada kumpa Bwana utukufu.
And we say, when praises go up, blessings come down.
Kuna msemo tunapenda kusema, baraka na sifa zikienda juu kwa Bwana, baraka zake zinashuka. Sifa na kuabudu kukienda juu kwa Bwana, analeta thawabu zake.
Amen. Amen.
Amen.
Give God the glory.
Tumpe Bwana utukufu.
Amen.
Amen.
I believe it was Herod.
Anaamini ni Herode katika Biblia
In the Bible, he was arrayed in purple.
alikuwa amevaa nguo za thamani za zambarau za kifalme.
And he was out before the people.
Alikuwa mbele za watu.
And he was speaking, and they said he has the voice of a god.
Watu wakiongea, alikuwa watu wanasema ana sauti kama Mungu fulani hivi.
And the Bible said
Biblia inasema
that an angel came immediately
malaika alikuja mara moja
and slew him.
akammaliza, akamwangamiza.
And he was eaten of the worms.
Yaani pale pale mwili wake ulianza kuliwa na funza.
And the Bible say the reason why he was slain,
Biblia inasema kwa nini aliuawa kwa jinsi hii?
because he gave God not the glory.
Kwa sababu hakumpa Bwana utukufu. Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli.
Don't rob God of his glory.
Hatupaswi kumnyang'anya Bwana Mungu kinachomstahili yeye, ambacho ni sifa na utukufu wake.
To God be the glory
Kwa Bwana ni anastahili utukufu wote kwa mema anayofanya.
for the great things he's done.
Tusiache kumtukuza.
That is New Testament.
Hiyo ni Agano Jipya.
Amen.
Amen.
Look it up.
Tutafute hilo andiko vizuri, itafute utalikuta Google.
Google it. Amen.
Haleluya. Amen.
Thy word have I hid in my heart that I might not sin against thee.
Neno lako nimelificha ndani yangu nisikutende dhambi.
I can look it up.
Na tukaangalia, kalipata.
I can find it for you. Amen.
Hapa tunafundisha, lakini tunataka wanafunzi wetu wajue kutafuta maandiko vizuri, wayasome, wayaelewe, yawasaidie.
But I got it. What I said to you is in my heart. Because I read it
Kwa sababu nilishalisoma nikaikumbuka.
I understood it,
Kwa hiyo liko ndani, naweza nisijue andiko gani, nikalificha ndani yangu, kiwa na ufahamu wa Kristo, nikiruhusu Kristo ahuishe akili yangu kila siku.
and I kept it in my heart, having the mind of Christ. Amen. David said, thy word have I hid in my heart that I might not sin against thee, O Lord.
Daudi alisema, neno lako nimelificha ndani yangu nisikutende dhambi, e Bwana.
Amen. And that hope that we have in our heart, that shed abroad in our heart, is Christ Jesus.
Amen. Na tumaini lile tulilo nalo ndani yetu ni Kristo peke yake.
Having the Spirit of God in our body.
Tukiwa na Roho wa Kristo ndani ya miili yetu.
The Holy Ghost to lead you and guide you in all truth
Roho wa Mungu, Roho wa Bwana ambaye anatuongoza katika kweli yote na kutukumbusha yote.
and to bring things to your remembrance. So, in my conclusion,
Kwa hiyo kwa kumaliza jibu hili, asante sana kwa swali lako zuri.
that 19th verse where Jesus told him to arise and go thy way, thy faith, your faith have made thee whole.
Hapo mstari wa 19 alipoambiwa amka uende zako, imani yako imekuokoa.
When we stretch out on our most holy faith in God
Tukivuta imani yetu yote kabisa katika utakatifu
and believe God for his word, for it's impossible for God to lie,
na kuamini neno lake kwamba ni vigumu kwa Mungu wetu huyu Bwana Yesu kusema uongo, itatimia.
it will come true. We will receive our blessing.
Tapokea kile kinacho neno limekusudia.
Because Jesus said that if you believe, he said, whatever you ask
Yesu alisema chochote unachoomba,
for and do not doubt,
chochote unachoomba na hausiti,
do not waver.
hautikisiki,
Whatever you ask for and do not doubt and do not waver and believe, he said, believe it as though you already receive it and you shall.
chochote tunachoomba kwa imani bila kusitasita wala kuwa na wasiwasi, tuamini tumekipokea.
Amen.
Amen.
And another scripture he says in the New Testament that whatsoever you believe, he said, whatsoever you ask for and do not doubt,
Andiko lingine linasema kwenye Agano Jipya, chochote unachoomba na usiwe na wasiwasi nacho,
and you believe God for it, Jesus said, I will do it.
unamwamini Mungu kwa hilo. Yesu anasema takitenda, takitimiza.
Hallelujah.
Haleluya.
That's God's word.
Hilo ni neno la Bwana.
It's impossible for God to lie.
Ni vigumu kwa Mungu kusema uongo.
So my sister, my brothers,
Kwa hiyo ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu katika Bwana, kama maandiko yanavyosema, subiria Bwana
as the scriptures say, wait on the Lord and be of good courage, and he shall strengthen thy heart.
na uwe na moyo mkuu, na atakutia nguvu moyo wako.
Wait, I say, on the Lord.
Msubirie Bwana.
Whatsoever you ask of God
Chochote unachomuomba Mungu kwa imani,
by faith, whatsoever you seek the Lord for,
chochote unachomtafutia Bwana kutendea au tunachomwaminia,
whatsoever you receive of the Lord and bless God for,
chochote unachopokea kutoka kwa Bwana unambariki, na ukitia maanani vya rohoni kwanza kabla ya vya mwilini.
have the patience to wait on God.
Kuwa na subira kwa Bwana.
Have the patience to give God glory.
Kuwa na subira ya kumpa Bwana utukufu.
Amen. Have a heart to bless the Lord at all times.
Amen. Kuwa na moyo wa kumbariki Bwana wakati wote,
For I will bless the Lord at all times,
kwa maana nitamuhimidi Bwana muda wote, nitambariki Bwana
and his praise shall continually be in my mouth.
na sifa zake zitakuwa kinywani mwangu daima.
And my soul shall make my boast in the Lord,
Nafsi yangu itajivunia katika Bwana,
and people will hear and be glad in it.
na watu watasikia na watafurahishwa nayo.
That's the word of God.
Hilo ni neno la Bwana.
Amen.
Amen. Asante sana.
This concludes our little lesson.
Tumejaribu kujibu swali lako.
I wanted to share that with you,
Nimeona nishirikiane swali hili
by reading the scriptures and expounding on it, because we got to eat the whole roll.
kwa kuelezea vizuri. Inabidi tule, yani neno la Mungu tukichukua neno la Mungu tulichukue lote kamili.
I did not want to run through the scriptures and just give you a brief answer.
Alitaka aanze kwa neno kamili, hakutaka kupe tu jibu la mkato, jibu fupi, ili nini uweze kujifunza vizuri, kwa maana neno la Mungu ni roho na ni uhai, ni uzima.
For the word of God is spirit and it is life. And God came that his desire is that we will have life and have it more abundantly.
Na nia ya Bwana Yesu amekuja ili tuwe na uzima, tena uzima wa milele tele.
Amen. And he sent his word that we be healed.
Haleluya. Na ametuma neno lake ili lituponye.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. God be with you all.
Mpendwa, Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Amen. Mpendwa, asante sana kwa swali hili. Tunakupa moyo sana, endelea kuleta maswali. Na wengine wote leteni maswali. Hata kama haupo kwenye kundi letu na swali hapa kwenye huu ujumbe, acha swali lako hapa, tutalikuta Na kama ukihitaji kuungwa kwenye hilo kundi tutakuunga, ukihitaji ratiba yako tutakupatia. Haleluya, na Bwana Yesu akubariki. Tafadhali share ujumbe huu, tafadhali endelea kulike na kusubscribe message hizi ili mtandao wa YouTube waoneshe watu wengi masomo haya. Kwa sababu gani? Kuna watu wana mafundisho yasiyokuwa ya neno la Mungu, yasiyojenga watu. Sasa mafundisho kama haya yaweze kufikia watu wengi zaidi. Tusaidie mtandao na wenyewe upelekee watu somo. Mbarikiwe sana na Bwana Yesu akubariki. Endeleeni kuleta maswali. Amina.